Tumekwisha kusema maamuzi, masuala ya maamuzi. Unapoamua jambo fulani au unapofika kwenye moment akili yako inajikitakita, inajiuliza uliza, nifanye nisifanye. Kumbuka hapo nyuma kuna mtu katoa unabii fulani kwamba kitu fulani kitokee katika miaka kadhaa. So unapojikitakita katika maamuzi yako, inatakiwa ujiuliza. Unapojihangaisha katika maamuzi yako, pengine au huenda wewe ndio ukatumika kama kuwa daraja la unabii wa mtu fulani kutimia. So maamuzi ambayo yanakuja au mawazo yanayokuja mara kwamba uamue kitu fulani ufanye, au uamue business fulani uifanye, au uamue niende sehemu fulani nifanye, au niamue nipite njia hii fulani nifanye. Pengine kuna nabii kashatoa unabii kwamba katika eneo fulani kwamba shida wanaopitia eneo fulani, kwamba panapo mwaka kadhaa lile eneo ile shida itaenda kuisha. Na sasa wewe unapokuwa unajikitakita, unapokuwa unajiuliza uliza, huenda ni wewe ambao umekwisha kutabiria utaenda kuitatua ile shida mara pale. Kumbuka sasa wale wana wanne wakoma ndio waliitatua ile shida ya njaa ya Samaria nzima, na walikuwa hawajui kama wenyewe ndio wanaweza kutumika kama njia ya kutatua ile shida ya wakati ule. So keep on mind that maamuzi ambao au keep on mind that unapoamua kitu, amua kitu. Haijalishi kwamba kitakuaffect kwa namna gani, haijalishi kwamba kitaya affect mazingira ya rafiki zako kwa namna fulani. Pengine wewe ndio utatimiza unabii wa nabii fulani ambao umekwisha kuunena. Wale wakoma wakatimiza unabii wa nabii Elisha, wakautimiza wale wakoma, na walikuwa hawajui totally kwamba kama nabii Elisha katabiri kwamba panapo mwaka kadhaa, panapo siku ya kesho kipimo cha unga kitauzwa kwa bei nafuu na watu wataweza ku afford. Walikuwa hawajui hicho kitu kwamba nabii Elisha kashakwisha kutabiri. So unapoamua kitu fulani, amua bila kuangalia kwamba rafiki zako wataafektiwa kwa namna ipi, au bila kuangalia kwamba ndugu zako wataafektiwa kwa kitu kipi, au bila kuangalia kwamba wewe binafsi itakuingiza katika hatarishi gani. Unapoamua jua ya kuwa kwamba au inakubidi utambue unaweza kutumika kuwa kama daraja kukamilisha unabii wa mtu fulani. Nikutolee mfano kwamba unaweza kuwa katika eneo fulani, kwa for example upo Dodoma, afu maybe unakaa Kigoma, umeona? Maybe Kigoma kuna somewhere kuna changamoto unapitia, umeona? Kuna changamoto unapitia. Wewe upo Dodoma hapa, and thereafter kuna nafasi zinaweza zikatoka mbili hapa. Upo university unasoma au upo una business yako kubwa hapa Dodoma unaifanya, lakini kule Kigoma ikatokea option nyingine yote ambayo inakulazimu uende kuifanya. Sasa maamuzi yanakuja pale, uache hii biashara unaoifanya hapa Dodoma au uende Kigoma kule. Lakini kule Kigoma ambapo unakaa au kule maeneo unayokaa, huenda kuna shida ambayo wanahitajika watatuliwe katika kipindi kile, na huenda wewe ukienda pale ndio unatumika kama kuwa chanzo cha kutabiri, na huenda wakazi wa pale Kigoma wamekwisha kutabiriwa na mchungaji au apostle au prophet amekwisha kuwatabiri kwamba panapo miezi 6 ijayo hii shida ambayo mnapitia itatatuliwa. Ndicho kilichokuta watu, ndicho kilichokuta wale wana wanne wakoma. So walijikuta wametatua shida ya Wasamaria wote kwa sababu tu ya maamuzi waliokwisha kuyafanya. Narudia tena kusema maamuzi ndio yanaleta effect kubwa kwa kile ambacho unakiomba. Nadhani hapo tumeelewana zaidi. Ni Mwalimu Sima Maige, tuendelee katika somo lingine la maamuzi.